Mjane wa rafiki yetu Fidel Lwam pamoja na kijana yake, familia yote ya Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na Mama Ida, viongozi ambao wamefika hapa leo, tumekuja kuungana na nyinyi kusema pole. Amosou duto e nying Nyasaye. Nilipopata hii habari ya rafiki yangu Fidel na nikampigia Jakom simu, nikasikia sauti yake iko chini sana. Nikamwambia Jakom pole, nitakuja nyumbani, na tukakuwa kule siku ya Jumatatu. Mimi nilimfahamu Fidel kwa sababu ofisi yangu na ofisi ya mjomba wake Mheshimiwa Oburu zilikuwa zinashikana. Na mimi najua Fidel alikuwa wakati mwingi katika ofisi ya Mheshimiwa Oburu, na tulikuwa tunaonana kila wakati. Na mengi yamezungumzwa juu ya Fidel. Alikuwa mpole, aliungana na kila mtu, hakuwa na ukabila na alikuwa anapenda kusaidia kila mtu. Hiyo ndiyo mambo ambaye inaweza saidia nchi, kuunganisha nchi, tuwe kitu kimoja. Pili, siasa, na vile Mheshimiwa Orengo alisema ya kuwa tulikuwa katika manumbano, na juzi nilisikia Jakom akisema wakati wa mawimbi. Kushindana kwa siasa si kuwa adui. Tunashindana kupeleka nchi mbele, si kurudisha nchi nyuma. Na kwa hivyo hatuwezi ishi ni kama tuko maadui. Mimi namuheshimu Mheshimiwa Raila, tulikuwa naye kiwanjani na tukatoka kiwanjani, na leo tumekuja kufariji familia, watu ya Bondo na watu ambao waliamini maisha ya Fidel. Na nilipokuja leo tukiandamana na Mheshimiwa Ngilu, tukiandamana na gavana wa Kiambu, Gavana Kabogo, tukiandamana na chairman ya Gor Mahia, tukiandamana na Ronnie Osumba ambaye alikuwa running mate wangu, tulikuwa tunasema ya kwamba nchi yetu imewachwa na kijana ambaye alikuwa na utu. Kwa hivyo ile ambayo ningesema leo, kwa vile wote tuko hapa, tumefunzwa mengi na Fidel, lakini haya tumefunzwa isiwe ni ya leo peke yake, iwe ni ya kupeleka nchi mbele. Yale yamenenwa kutoka wakati Fidel alituacha, iwe ndio itatuunganisha kutoka leo kusonga mbele. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, nasema asanteni kwa kumpatia ndugu yetu Fidel heshima kubwa, kwa vile mmetokea leo kuona safari yake ya mwisho hapa nchini. Erokamano.
Asante sana Mheshimiwa Peter Kenneth. Sasa wakati Mheshimiwa Charity Ngilu anakuja, naomba kwamba yule ambao ametoka kwa serikali ya Uganda, representative for the government of Uganda, please be around so that you can address the gathering.
Asante sana Mheshimiwa Senator. Mheshimiwa Raila Odinga, Madam Ida Odinga, Madam Lwam. Yangu ni kuleta salamu za kusema pole pole sana na kusema tumepoteza siku ya leo mtoto ambayo tumefanya kazi sana naye kwa miaka mingi, lakini ameleta Kenya pamoja, kwa sababu kama vile viongozi wengine wamesema, Wote wale wamefika hapa siku ya leo wamekuja kuomboleza na kukumbuka maisha ya Fidel Odinga. Tunasema pole sana, tunasema tuko na wewe. We will put you in our prayers, in our thoughts, and we will uphold you so that God can give you strength to bear the pain of losing your beloved son. We loved Fidel, we worked with him, we knew him. He had no enemy whatsoever, and therefore we have come today to mourn with you. Asante sana, God bless you, and God give you comfort and peace.